Wa bure, utashukuru baadaye.
Leo bana kwenye Minitalk Trending tupo na CHIDDY MENTARY. Kikubwa tunataka kuzungumzia ujio wa kazi zake. Tumeona mwezi huu ametoa ngoma mbili back to back. Alikuja na Customer Care, but this time ana ngoma yake ambayo ipo sokoni pia inaitwa Tumia Condom. E bana Chidi, unatokea Shinyanga, Shy Town. Tuliona ulikuwa unafanya kazi na wasanii wenzio wa huko pia Shinyanga kama Nacha pamoja na James Moto na kadhalika. Lakini hatujaona kazi ya pamoja ya kwako wewe pamoja na Bando MC.
Kweli mi natokea Shy-Town, Kahama, Nyasubi ndio mtaa ambao natokea. Nimefanya kazi na watu kibao kama vile Nacha, James Moto na watu wengine. Sijafanya kazi na Bando, lakini Bando ni mshikaji wangu na kazi muda wowote tutegemee tutafanya, kwa sababu kazi pia inabidi zitoke zikiwa zina malengo na target kamili zinaenda wapi. Kwa upande wa Bando nadhani unaona alikuwa busy kidogo hapo, alikuwa anatengeneza project yake, na pia sidhani kama ni vizuri, kuna project nyuma pia anaiandaa, kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa kinafanya tunachengana. Kwa hiyo inabidi utoe kazi kipindi ambacho mtu ana uhuru wa kusupport na wewe una uhuru wa kusupport. Kwa hiyo tutegemee kazi kali kutoka kwa CHIDDY MENTARY pamoja na Bando MC.
Wasanii wengi nowadays wamekuwa wakija na EP pamoja na album na inaonekana soko linalipa sana kwa upande huo. Ukiachana na ile EP ambayo ulikuja nayo ya First Aid, je, tutarajia EP nyingine kutoka kwako ama album mwakani ama mwaka huu kabla kumaliza?
Swala la EP na au album, yeah, ni jambo jema. Watu wanatoa EP, wanatoa album na ni kweli zimeanza kurudisha ile nini malipo, zinalipa sio kwa 100%, lakini kwa baadhi ya mikakati ukiweka vizuri unafanya. So nyimbo zipo na EP au album sio kitu cha kutoa bila kujipanga, kwa sababu kinahitaji usimamizi na ni project ambazo zinaacha alama kwenye career ya mtu. Kwa hiyo mimi niliwahi kutoa EP inaitwa First Aid. Unaweza ukaenda pale Boomplay, unaweza ukaenda kwenye social networks zote ambazo zinauza muziki, utakutana nayo, ina nyimbo karibu 11. Umeona? Kwa hiyo kwa hilo, yeah, man, nashukuru Watanzania wote, nashukuru wadau wote, wasanii wenzangu na watu mbalimbali ambao wanamsupport CHIDDY MENTARY kwenye hilo.
Chidi, mara zote umekuwa ukitoa hit na tulikuwa tukiona unafanya kazi pamoja na crew kutoka pale Kiri Records, ambapo humo ndani yupo Nacha, James Moto, Tana Tana na wasanii wengi pia. Tutegemee mwendelezo wa hizo kazi, maana last time niliachia Punchline Puncher, mpaka sasa hivi kimya sana. Tutarejee mwendelezo wa kazi kutoka kwa Kiri Records ambapo ndani yake atakuwa yupo CHIDDY MENTARY.
Mara zote tumekuwa tukishiriki kwenye swala la zima la Kiri Records. Kiri Records pale, lebo ya Kiri Records inamsimamia James Moto, inamsimamia Tana, yeah, man, ndio watu ambao inawasimamia, lakini sisi wengine tunakuwa kama family member ambao tuko pale, na tunapokuwa tunapata project, Kiri Records huwa wana project zao ambazo zinafanyika kila mwaka ya pale studio ambayo inakutanisha labda marapa au waimbaji kadhaa kwenye hiyo project na inafanyika. Last time tulifanya Punchline Puncher, so Yemen ilikuwa kubwa, ilikuwa noma, ilikuwa nzuri na hivyo. Kwa hiyo kazi kama itatokea ambapo itamhitaji Chidi, Tana na watu wengine ndani, kita happen tu mwanangu, kwa sababu muziki upo, tunaufanya kwa pia kwa kuupenda, sio tu kwa sababu gani tunafanya kwa kuupenda, na ni kitu ambacho Watanzania wanatudai sana kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo Yemen, na tuombe uzima, kwa hiyo kazi zitaendelea kuja. Kingine, nashukuru kwa support mashabiki, wadau na watu wengine wasiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, natumia kama CHIDDY MENTARY.
Mara chache kuona siku hapatikani, anakuwa kwako ila akili kwa jirani, anasifia kwako, anasapoti mpinzani, huwezi kumjua ukikutana na njiani.